Mweleze amefanya nini? Amefanya nini huyu?
Kabla
Wakati tulipatana na yeye
Huyu amefanya nini?
mimi swali langu ni kabla
pale alikuja akaanza
Wacha kuongea kuitetemeka.
wacha kufanya. Mimi nakuuliza mwanzo nani amepatia Mike?
Nataka unielezee vizuri. Usiongee ukitetemeka.
Mimi nilikwambia hii mambo ni ya kutatua polepole. Nyinyi
Mbona hujawahi ambia bibi
Hapana,
mnakimbiza mbio,
yako?
hapana.
hata bibi yangu anakuja bila mimi kujua.
Hapana.
Mbona hujawahi ambia bibi yako?
Aje no.
Nakwambia Mzee, nitakutolea hii koti. Hii koti nitaitoa hii.
Na unajua ni mwanamke.
Mwanaume mkora kama wewe.
Nishai kukuguza tangu nikuoe? Siwezi.
Nataka uniguse leo.
Siwezi na siwezi.
Niguse leo, gusa leo mimi.
Mimi ninajua kwamba unapaswa kuniheshimu na kunisikiza.
Gusa mimi leo. Nataka tugusane leo.
Mimi kodi siwezi kutolea.
Siwezi guza mtu ati nimpige
Mimi
Hapana.
mangumi,
Mike
nakuheshimu.
lakini mimi nashangaa hii kitu nitanyamazia mpaka lini?
nyamaza, Mike nyamaza. Hapana, hapana.
Mimi familia yangu nakubali iharibiwe aje wewe?
Hapana.
Wewe ama
Niitiwe huyo iko.
Hey guys, mimi hata sitaki kuongea sana juu mzee ndio huyo anakuja. Mzee anakuja na mzee mwenyewe anakuja tu. Huyu bwanaka anakuanga, umesema anakuanga pastor. Na venye tu anakuja anakaanga pale mbele.
Eh, huyo kanisa. Kwa kanisa pale mbele. Pale mbele.
Ndio huyo amekuwa na kiboko ametupa chini. Ama sio yeye ndiye amebebea kiboko. Tufanye hivi akupiga hapa hata mpaka dunia ishangae.
Hawezi.
Mzee jambo.
Umeokoka.
Umefika. Ni ukweli si uongo.
alikuja chama.
Hapa ni chama.
Naona ulifika chama. Habari ya leo Mama Mso.
Mama Muso. Karibu mzee. Ama unataka kuwa
Uko salama Mama Mso? Sawa. Nimekuja.
Tulikwambia tutapata namba ya bibi ukasema mtatoa wapi?
Na bado nimeshangaa.
Sasa
Kama imefika hapo, Mike, umemwaga pesa ngapi?
Acha kuongea sana.
Kwa sababu wewe uelewi maneno.
Wewe nyamaza, acha kuongea sana.
Huyu Mike saa hii unaona huyu Kitoo amekula pesa. Mike amemwambia akutumie wewe uniharibie family.
Mimi umeona pesa ngapi kwa simu yangu?
Mimi nitajuaje?
Iko wapi M-Pesa yenye umeona nikituma mimi?
Eh, ni message.
Mzee wacha mambo mingi.
Tangu siku ya kwanza nimejua Mike ako na mpango.
Wewe
Haya.
Mpango gani?
mnakula mko na uhusiano gani na huyu unakula pesa, mnakula pesa yake na nani? Na Brenda?
Mama Msoa, hebu nikuulize.
Usiniulize.
Unaona kuna kitu ambayo naweza kuwa
Wewe
Acha ikaa hapa
nilikosa ndio nikuje kukula pesa ya
usiniulize.
niweke kibuyu hapa.
Mike?
Nauliza swali, nakuuliza swali mzuri. Mbona wewe unanipepa hivyo wewe?
Swali wacha nikuulize.
Wewe mbona unanipepa hivyo?
Kuna kitu ambao umekosa kwa nyumba ambayo ilibidi mimi niende nikaombe ama nikachukue kwa Mike?
Kwani unanipepanga hivyo? Nauliza kwa nini unanipepanga hivyo wewe?
Hebu nieleze ni nini kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa si Bwana Yesu asifiwe.
Wamekudanganya aje?
Nataka unielezee vizuri. Yesu kando.
Wamekudanganya aje juu hapa wamekudanganya. Ni nini wamekwambia?
Yesu kando.
Sisi hatujamdanganya.
Yesu akapa kando.
Sisi tumesema yote
Mama Msoa, hebu
Wewe kwa nini unanipepa
yenye
nisikize kwanza.
hivyo? Mbona unanipepa hivyo?
Hebu nisikize. Wacha nikwambie, shetani ni mbaya. Huyu ni shetani anataka kuingizwa kwa family.
Shetani hapana. Hapa usiekelee Mungu na shetani.
Na unakubali shetani awekwe
Mimi ni shetani
Hapana,
kwa family yako.
wakati watoto wako wamekula pesa
hapana.
Mimi niko sure wamekwambia Msoa ni mbaya.
zangu.
Wewe ni mkoro.
Wanataka kukuharikisha.
Wewe ni mkora. Wewe ni mkora.
Wewe uje, mbona
Wanataka
Mbaya sana.
unatetea Msoo na Msoo ameniibia?
kuhakikisha familia yako yote wamebomoa na wewe uko tu hapo umefurahi.
Wewe na usiendelee kuniambia hivyo. Usiniendelee kuniambia hivyo wewe. Papa Mso.
Nikuulize tena.
Mbona unatetea Msoo na Msoo ameniibia?
Bwana Yesu asifiwe.
Uko sure
Wewe ni mwizi.
Na ukiwa na Brenda.
hakuna pesa umepata tangu asubuhi ufike hapa kwa hii nyumba?
Wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi.
Tangu ufike kwa hii
Mbona
Nauliza
show
unawatetea, mbona unatetea hao watoto?
wewe ni mwizi.
Kitu ya kwanza, kama mimi ningekuwa mbaya, ningepeleka Mike kazi.
Nakuuliza swali. Mike hebu mueleze amefanya nini? Amefanya nini huyu?
Kabla
Wakati tulipatana na yeye
Huyu amefanya nini?
mimi swali langu ni kabla
pale alikuja akaanza
Wacha kuongea kuitetemeka.
wacha kufanya. Mimi nakuuliza mwanzo nani amepatia Mike kazi?
Nataka unielezee vizuri. Usiongee ukitetemeka. Sijui.
Mimi ni mbaya nimpatie kazi kwanza?
Wacha kunielezea. Mike, ongea ukweli, ongea ukweli.
Na nitaweza kumuibia aje wakati mimi nimempea kazi?
Unajifanyanga aje wewe?
Sasa hata tukikuita anko alikuja hapa na akaanza kutetea.
Unataka kuharibu watoto wangu. Unaharibu watoto kwa nini?
Kama kuna mtu anaharibu watoto wako ni huyu.
Hapana.
Huyu.
Mimi nawaharibu na nini?
Hapana, hapana.
Kwa sababu wewe ni pesa unapeana kila mahali ndio
Wanakuniibia pesa.
Ongea mzuri wewe, ongea mzuri
familia yangu ikuwe mbaya. Siku zote
Si sasa wewe ulikuwa
wewe.
familia yangu ionekane tu ndio mbaya saa yote.
Hapana, wacha kumteta.
Umelipa ngoja, hebu nimuulize, ngoja kwanza.
Wacha usinishike,
Nataka kujua amelipa pesa ngapi kwanza. Wewe umelipa pesa ngapi?
usinishike,
Kwa sababu
nilipe nani?
usinishike.
umelipa kitoo. Hii najua umelipa kitoo.
Na uongee mzuri,
Mimi sijamlipa
Hakuna kitu
uongee mzuri.
mimi.
kama, wacha nikwambie hii maneno namaliza na Mike kwanza.
Hakuna.
Wewe Kitoo mimi mambo ya
Nitakuja kwako baadaye. Hebu
Hapana, sitaki.
mama mimi
kaa chini.
Hapana.
sitaweza
Hii ninamaliza na
Hapana.
kuingilia mambo ya makelele.
Mike kwanza. Ni pesa ngapi umelipa kitoo ndio
Hapana. Hapana.
Mimi si
aingilie familia yangu?
Hiyo hakuna pesa imelipwa.
hakuna kitu anaingililia na hapa tuko hapa tujue ukweli.
Na tangu asubuhi na tangu kuja na kwa bibi
Kile kina mbona wewe saa zote
Nasema
yangu lazima kuna pesa umempea pia.
wakati ulikuwa live
Unaona Anawezaje nigeuka?
usicheze na mimi, Usinichezee watoto wangu.
Mimi ananigeuka mimi
Wakati ulikuwa
Usicheze
bwana yake.
live jana, wakati ulikuwa live jana ulisema aje?
watoto wangu. Eh.
Eh? So
Lakini sasa
Ulisema aje?
unatetea huyo mtoto wako?
Eh.
Ndio.
unajua mimi niliwaambia hii mambo ni ya kutatua polepole. Nyinyi
Mbona hujawahi ambia bibi
Hapana,
mnakimbiza mbio,
yako?
hapana.
hata bibi yangu anakuja bila mimi kujua.
Hapana.
Mbona hujawahi ambia bibi yako?
Aje no.
Nakwambia Musa, nitakutolea hii koti. Hii koti nitaitoa hii.
Na unajua ni venye mimi nakupenda. Mimi siwezi jaribu kutupa mkono yangu.
Usinipende. Hapa hakuna Mungu. Hapa hakuna
Mimi
Mimi ni mwanaume,
Mungu.
naheshimu familia yenu na ndio maana sikupeleka hii kitu police station.
siwezi.
Na ndio maana hata nikaita mama.
Usiharibu. Hapana, wewe umeharibu mtoto wangu, umemharibu wewe.
Mike, mimi nauliza swali langu tena. Umekuja kubomoa familia yangu.
Sijabomoa
Umetumwa.
Kubomoa aje?
kama ni mbona
Umetumwa.
Kubomoa aje?
hukuambia mama Msoo ukweli?
Eh.
Umetumwa kunimaliza kisiasa.
Mzee,
Mbona huku umeintroduce watoto wangu?
jibu mama maswali yenye unaulizwa.
Eh, niulize hii.
Kabla nijibu ya mama, nataka Mike anijibu.
Hapana. Mike
Haja yake kubwa ni
Mimi
unyamaze.
kunimalizia family. Juu sasa amenimaliza kwa Muso, sasa anataka kunimaliza kwa bibi
Mike unyamaze.
si hata nyinyi
yangu.
Eh.
mmemaliza yangu.
Hiyo ndio mpango.
Nataka tumalizane.
Like hiyo ndio mpango tangu mwanzo, tangu venye hii mambo
Hakuna Mungu hapa.
Mbona wewe
Hakuna
venye ninaona.
mambo ya Brenda,
Mungu.
Mbona mambo ya Brenda mzee,
mbona mimi mambo ya Brenda unaleta kwa nini ya sana?
Mambo ya Brenda ikifika hapo tutajua, lakini bibi yangu ameingia wapi? Alitoka wapi?
Si
Bibi
Na tangu
ameingia juu ni
anje, bibi anje.
kitambo, tangu asubuhi
Mimi usiniite bibi yako.
si Msoo ni mtoto wake.
hujaniambia chochote.
Wewe mkora, wewe ni mkora, mkora. Unaenda pale kwa kanisa kudanganya Bwana Yesu asifiwe. Ukidanganya venye wewe umeokoka. Hapa hakuna Mungu.
Unaweza lipwa uniite mkora.
Uongee ukweli. Sijalipwa. Wewe ni mkora. Ukidanganya venye waipie Mike.
Bibi yangu anaita mimi mkora.
Waipie Mike.
nani amemlipa akuite mkora?
Sitaki kutaja jina, najua tu mwenye anaweza kuwa amemwaga pesa.
Haya, mwenye amemwaga pesa ni
Bwana Yesu.
Kama anaweza mwaga 1.2
nani?
Wewe.
million, ni nini ingine hawezi mwaga?
Wewe pesa gani?
Sasa
Pesa gani?
Haya.
mimi baba,
Kama mtu anaweza tumia mtu 1.2 million na haja muona, ni nini ingine hawezi fanya?
Pesa gani? Pesa gani? Hebu sikiliza, hebu sikiliza papa Musa. Wewe usifanye nikugonge vibaya mzee. Usifanye nikugonge vibaya.
Na nimekwambia ni venye tu mimi nakupenda, mimi siwezi fanya chochote.
Hii koti nitakufulia. Usinipende, usinipende.
Mimi siwezi guza mwanamke.
Usinipende papa Muso, usinipende.
Unataka kugonga nani?
Mimi siwezi kufanya chochote unless sasa ukienda sana mimi hapo ndio ninaweza badilika.
Wewe nitakuusi, nyamaza. Punguza mdomo. Hii mkono hii unjue hii inapepanga ngunia hii.
Mama Mso, hebu kaa tu chini.
Sikati, sikati.
Tafadhali,
Sema ukweli tusoti hii mambo.
Hapana, hapana.
naomba tu
Haya.
Wewe mkora wewe.
akae chini. Kwa sababu mimi pia nikasirika hautapenda.
Sisi tukasirike. Unaona mimi nikicheka? Unaona mimi nikicheka? Hebu niangalie vizuri, unaona nikicheka?
Mama Mso. Mama Mso, ungependa nifanye nini?
Wewe usicheze na mimi.
lakini mimi huyo mzee nilikuwa
Tungependa useme ukweli.
Usicheze na mimi.
nimembeba hivi mimi.
Ni ukweli tunataka useme ukweli.
Sema ukweli.
Anti tukae chini.
Hebu kaa chini.
Sikae, siketi chini.
Hebu keti chini kwanza.
Anti kaa chini.
Sikae chini.
Anti kaa chini.
Kaa chini.
Hapana. Na wewe unyamaze. Huyu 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 huyu.
Mimi hata sijui wewe unafanya nini kwa hii kesi.
Wewe nyamaza. Mdomo.
Mimi mambo ya family mimi nashangaa bado mnaweka watu wote.
Punguza mdomo. Punguza mdomo. Wewe kitosonga songa, punguza mdomo. Upunguze mdomo.
Mama Mso, Mama Mso, mimi ni mwanaume.
Mimi sitaki mambo mingi.
Nilifunzwa siguzi mwanamke.
Mwanaume kusema nini? Mwanaume mkora kama wewe.
Nishai kukuguza tangu nikuoe? Siwezi.
Nataka uniguse leo. Niguse leo.
Siwezi na siwezi.
Gusa leo mimi.
Mimi ninajua kwamba unapaswa kuniheshimu na kunisikiza.
Gusa mimi leo. Nataka tugusane leo.
Siwezi.
Nataka tugusane.
Nimefunzwa vizuri maadili ya Afrika, siwezi guza mwanamke.
Wewe Afrika kitu gani? Hapa nimekwambia acha chachi kwenye umetoka. Lakini hapa sasa tunataka tugusane.
Yaani mzee ulikuwa unasupport watoto wako waniibie.
Sitakubali shetani aingie kwa familia
Eh?
Hakuna saitani.
yangu. Huyo ni shetani, huyu ni
Si useme mzee sikiza.
Hakuna saitani.
shetani
Yaani mimi venye
Mzee sikiza.
mnaweka kwa familia yangu.
niliheshimu huyu mzee ananiita ati shetani ati
Wewe.
Hiyo ni shetani mnaweka kwa
Wacha kuita watu shetani.
Hakuna saitani.
familia yangu. Hii ya kubomoa family.
Mimi nataka
Sasa wameingilia Mso, sasa wameingilia bibi yangu, waliingilia Brenda kitambo.
mzee ni kuibiwa ama yeye ni mkora.
Sasa
ulikuwa unaenda kwa msoko kwa Brenda. Kwa hivyo ile simu ulipigiwa saa 8 na Brenda usiku.
Kwa hivyo Brenda anakuanga bibi yako.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Ah ah.
Brenda amekwambia ameumizwa mguu.
Nyamaza.
Na unajua venye walianza ndio aumizwe miguu.
Usiniambie mambo ya huyo mtoto. Unapigiwa saa 8,
Kwa hivyo Brenda anakuanga demu yako.
Mimi nauliza su, unajua nyinyi kuna mambo mengi hamjamwambia.
unaenda. Ndio maana ulimwambia karent. Ndio maana ulimwambia karent. Hiyo ni ya kwanza. Ukapigiwa saa 8 ya usiku. Hiyo ni ya
Ya pili.
Hiyo ya saa 8 ya usiku ulijua ilikuwa nini?
pili. Nyamaza nikuelezee. Wewe mkora. Wewe ni mkora. Na usiwe ndanganya na Mungu tena.
Ulikuwa unaenda kwa demu yangu saa 8 za nini?
Ulikuwa unaenda kwa Brenda saa 8 ya usiku kufanya nini?
Imagine. Anapigiwa na huyo msichana aende.
Unaenda kwa Brenda saa 8 ya usiku kufanya nini?
Kujango. Kujango.
Wakati walikuwa wanamsukuma Brenda kumwangusha, umemwangalia Brenda venye wamemuumiza?
Hakuna kitu kama hiyo. Amesema hajasema kitu.
Nilikuwa saa 8 ya usiku.
Wewe ndio unahusika na hiyo mambo.
Nani?
Akanipigia akaniambia ana
Aliumizwa na
Wewe ndio unahusika na hiyo mambo yote.
wewe huyu Mike ndio
mimi nikamuumiza.
Hapana.
anacheza kasi.
Sasa wewe ulikuwa daktari.
Wachana na Mike, usiseme mambo ya Mike.
Wewe ulikuwa daktari, ulikuwa unaenda saa 8 za usiku.
Eh.
Ni nani wa kwanza kuita kama ana baba na ana mama karibu?
Hakuna, na mimi nakwambia
Oh.
Na mimi niko Kenya.
wewe ni mkora. Unaenda saa 5, unaenda saa 6, umemrentia nyumba.
Kama ni mtoto ambaye hana mama na hana baba na hako na anko, ni nani mwingine wa kwanza kufika?
Oh. Na wewe nakwambia siku za mwizi ni arupe ngapi?
Ana maanti.
Mambo haya ninajua tutasuluhisha.
Utajua unjui. Na wacha kunisumbua. Usiniguse, usiguse.
Itabidi tusuluhishe mambo haya, lakini
Usiguse mimi.
Mbona
Mike, najua hii shida yote ni wewe.
Mike,
mimi mbona ulika
Na sita ni wewe hii shida yote.
Mike, wachana na huyu.
Hii familia yangu yote ni wewe.
Wachana na huyu.
Mimi nilikwambia mimi nataka DNA. Mbona wewe una insist nilee mtoto wa Brenda saa
Ni mkifanya DNA,
Ah, kwa hivyo mtoto ni wako.
zote? Kwa hivyo mtoto ni wako.
Wao mtoto ni wake.
mkifanya DNA mtanionyesha resort.
Kwa hivyo wewe mtoto ni wako ndio unataka nilee.
Hakuna boma tunatengeneza na wewe.
Ulikuwa
Mama Muso,
Hakuna boma tu.
unaenda saa 8 za usiku kufanya nini huko?
hebu nikuulize, yule mtoto wa Brenda ukimwangalia masikio si ni ya huyu,
Usiniite mama Muso, mama Muso ni jina, usiniite. Huyo mtoto ako wapi?
Masikio gani?
macho si ni ya huyu?
Ako wapi yeye?
Enda na huyo mtoto hata ni brown
Simtaki. Ni wako,
Hakuna, niko na
kama wewe.
hata ni wako.
DNA yoyote unataka kuona?
Huyo ni
Kwa nini ulikataa DNA ya huyu?
Mimi kwa nini nikatae? Mimi nataka kuona resort.
Kwa nini ulikataa DNA ya huyu?
Sijaionyeshwa resort mpaka leo.
Nakwambia
Wapi anashindianga
mbona unashinda ukiinsist?
mimi nimekasirika, usinirushie mdomo.
kusema DNA? Kama ako na haraka, mbona hajaileta results?
Na usiniguse, na usiniguse.
Mbona ulikuwa una
Kwa nini hajainiletea results?
Usiniguse mimi.
Mimi nimekwambia wewe,
Na usiniguse.
ile maneno mnaniletea hapa, ama wewe Mike, unajua wewe ndio unaleta hii
Wewe.
wewe mzee unajua nakuheshimu, nakuheshimu mzee.
shida yote. Wacha nikwambie, tangu tuanze, wacha nikwambie ebu achana na
Wachana na Mike.
Anti wacha achana na yeye.
mimi. Unajua wewe hata hatujui, hujui mahali tulianza.
Kwani wewe unadhani
Wachana na Mike.
Hata hujui mahali tulianzana.
Wachana na Mike.
Hebu ngoja kidogo, hebu kaa
Wewe mzee nakuheshimu.
Hapana, hapana, hapana,
kidogo. Itabidi ukae kidogo, ngoja kwanza nimalizane na
Hebu niachilie.
hapana, hapana.
Mike. Mike, umetumwa na nani?
Mzee,
Niambie ni nani amekutuma?
Nimesema wachana na Mike.
mzee.
Niambie ni nani
Mzee
Nimesema wachana na Mike.
amekutuma?
nitakuwekelea magumi hapa
Hebu kaa hapa.
Hapana, hapana.
mzee.
Unajua naweza toa hii jacket.
Nimesema wachana. Nataka muniitie huyo Yvonne.
Ni vita unataka?
Nataka muniitie huyo Yvonne.
Mimi hata siwezi kutolea koti. Mimi hata siwezi kutolea koti. Mimi
Nataka muniitie Yvonne.
Lakini kuokoka ni kitu ya maana.
Hakuna.
uokoke nini? Mimi koti siwezi kutolea.
Siwezi guza mtu ati nimpige
Mimi
Hapana.
mangumi,
nakuheshimu.
Mike nyamaza.
lakini mimi nashangaa hii kitu nitanyamazia mpaka lini?
Mike nyamaza. Hapana,
Mimi
Mzee.
hapana.
familia yangu nakubali iharibiwe aje wewe?
Hapana.
Wewe ama nilikuuliza umelipwa?
Niitiwe huyo Yvonne. Niitiwe huyo Yvonne.
Umelipwa?
Wewe mniachilie mzee.
Eh?
Yvonne, ita
Nakuheshimu tu.
Umelipwa?
kitoa ita hiyo Yvonne.
Hakuna.
Muite, muite, muite hiyo Yvonne.
Hebu niachilie. Mimi usiniingize mambo yako na bibi yako.
Ni
Yvonne akuje hapa.
Ah, hapana.
nini mnaita bibi yangu?
Ongea na bibi yako.
Tulia.
Namba mlimtumia.
Kama wewe ni mkora.
Tulia, tulia.
Ngoja.
Wewe ni mkora, tulia.
Namba ulipiga ulipewa saa ngapi?
Nimesema utulie.
Namba ulipeana saa ngapi ndio ukapigiwa?
Wewe nyamaza. Yvonne huyo niitwe Yvonne.
Na kwa nini kwanza wewe hukuniambia asubuhi ukitoka?
Kama hujafanya mambo yoyote, kama hujafanya Yvonne niitiwe yeye.
Mbona unaniambia unaenda chama? Tangu asubuhi unaenda chama mpaka saa hii.
Yvonne niitiwe yeye hapa. Hapa Yvonne. Akuje hapa.
Mzee suita Yvonne.
Niitiwe Yvonne saa hii.
Hawezi muita, si ni mkora kama hao watoto wake.
No, ni lazima tuite watoto. Yaani nimewauliza familia yangu yote tu mnataka kuimaliza.
Wewe nimesema.
Hiyo ndio mpango.
Ndio ikuje hapa. Yvonne akuje hapa.
Hiyo ndio mpango.
Ita Yvonne.
Yaani uone bibi yangu hapa tena uite ati mtoto wangu hapa.
Nasema uite Yvonne.
Lazima ni hiyo kitu ni lazima.
Nyamaza, ita Yvonne. Yvonne, Mike niitiwe Yvonne saa hii hapa.
Mimi
Kitoa atakuwa
Hapa.
mwenyewe siwezi kukueleza
na namba yake.
Kitoa niitie Yvonne.
ukaelewa. Mimi siwezi nikueleze uelewe.
Nasema Yvonne aitwe hapa.
Kwa nini?
Aitwe.
Kwa nini?
Najua ukweli kutokana na mtoto wangu.
Unataka ukweli? Mimi niko na ukweli wote.
Lakini pia wewe nataka
Oh, mzee ako na ukweli wote.
Niambie mimi nikueleze.
usitetee mtoto. Nakwambia unyamaze.
Kueleze mambo yote unataka. Wacha nikwambie mama. Unajua mimi nitakasirika na unajua sikasiriki.
Kasirika.
Unajua sijawahi kukugonga, si ndio?
Nataka tugusane saa hii. Ita huyo Yvonne.
Sijawahi kukugonga, nataka kesi ya polisi sasa tena.
Ita huyo Yvonne. Nyamaza, niitie Yvonne hapa.
Mnataka sasa tena, hii ni live TV.
Kito niitie Yvonne.
Mnataka na inaonekana everywhere.
Mbona usikubali mtoto aitwe?
Na mbona
Ndio, nataka
Mbona
usipate mtoto aitwe?
ijulikane.
hutaki huyo mtoto wako wenu aitwe? Wewe ndio
Kwa nini?
Mimi swali langu limekuwa, mbona mkuita huyo mtoto badala ya kuita
umemfunza ukora wewe. Kwanza wewe mzee kulingana na venye nimekuona wewe ndio mwizi. Wewe ndio
Niitie
bibi?
mkora.
Yvonne.
Mkaita bibi badala ya mtoto kwa nini?
Tumeita mtoto hapa mara ngapi uongee ukweli?
Mtoto tumekuwa na yeye na nikawaambia hii mambo tupeleke polepole, ni tutaleta maneno
Ndio nataka umuite.
Basi fanya hivi mzee, pigia mtoto wako
yote.
Huyu ni
simu.
Pigia mtoto simu.
mkora, hawezi mpigia.
Pigia huyo Yvonne
Mkora mwenzake
Mpigie simu.
wako simu.
huyu.
Mwenye unamtetea sana huyo akuje hapa.
Mimi siwezi mpigia. Mimi hata mimi siwezi mpigia.
Huwezi mpigia?
Kama kuna mtu anamtaka amuite.
Kito kama uko na namba yake muite.
Mimi siwezi mpigia. Tumekuwa na yeye, tumekesi hapa, tumekuwa tukikaa kwa kikao, si tulikuwa na wewe
Kito niitie huyo mtoto.
Na vita unaleta za nini hapa?
tukaongea.
Vita unaleta za nini hapa?
Mimi vita zangu ni Mike, si bibi yangu.
Mike amekufanyia nini?
Hapana, achana Mike.
Hizo pia ni vita. Mbona unaleta vita hapa?
Swali la kwanza, ruhusa ya kuita bibi yangu ilitoka wapi?
Kwa nini unakasirika?
Na ni nani alikuja na hiyo idea?
Mike, muulize hilo swali. Ruhusa ya kuita bibi yake iko wapi?
Nani alikuja na hiyo idea?
Juu mimi niko na swali nitamuuliza atasikia
Kwa
Kumuita wapi?
vibaya.
sababu mimi
Hii yote ni familia.
jana niliwaambia mimi namba ya bibi yangu siwezi peana.
So,
Mlitoa wapi mpaka mkamuita?
Nataka muite Muso hapa.
Mzoo ulizaa peke yako?
Wachana na mambo ya msoo.
Hapana, usiniambie na usiongee sana. Ita huyo Muso hapa. Kama unataka ukweli, tunataka ukweli ujulikane na mtoto akuja hapa.
Na mimi nimesema mambo ya msoo, mimi siko. Mwenye anataka kumuita
Mama,
Yes.
amuite, mimi sitamuita. Kwa sababu tulimalizana na msoo wakati tuliketi.
Nataka Muso. Kito nitie mtoto hapa.
Mbona leta vita tukae hapa? Mbona mnaleta vita kwa nini? Si tulikuwa tuongee.
Hapana, nataka uite Muso hapa. Nitie Muso hapa.
Kaa huko karibu na bibi yako mimi.
kaa hapo. Mupee kiti, letee kiti mzaa kaa hapa ndo tuite huyu mso.
Nitie Muso.
Mbona hutaki tuite mso?
Juu atajua ukweli
Kaa hapa kwanza, kwanza kaa karibu.
Mimi swali langu limekuwa hamkusikiza msoo mpaka mkaridhika.
itajulikana.
Haya, kaa na bibi yako karibu, mkipigana mpigane.
Nataka mso akae hapa. Haraka haraka.
Kaa na bibi yako karibu.
Na wewe usikubali shetani saa yote aingilie kwa family.
Na usiseme nilikwambia Mungu muache kando.
Yeah.
Saa hii tunaongea ukweli.
Hakuna wakati tutaacha Mungu kando.
Mungu hapana.
Kila kitu ni shetani.
Haiwezekani.
Kila hapana, usiwekelee shetani hapa.
Shetani ameingia na ni wewe umemuita.
Hapana, usiwekelee.
Ukakubali simu kukuja kusengenya bwana yako.
Usiwekelee shetani hapa.
Shetani mwenyewe.
Nataka huyo mtoto nini unakataa pasi aitwe.
Alafu wewe umeuliza wakati alikuwa anatumiwa pesa alitumiwa kwa
Usinisikize hapa. Usiniambie.
Huyo mzee kama baba yake.
nini?
Wewe ndio ulikuwa unajua mambo yote.
Ni nani alikuwa anatuma pesa?
Wewe ndio unajua mambo yote.
Na ni kwa nini alikubali kutuma pesa kwa mtu ajui?
Wewe ndio unajua mambo yote ya huyo mtoto. Na unataka kuniharibia mtoto wewe. Wewe ni mtu mbaya sana.
Mtoto ni wangu ama ni wetu?
Na niliona tabia za huyo mtoto zinakaa za baba yake.
Kesho nitaenda kwa reverend kumwambia wewe. Wewe kitu mbaya sana.
Hebu nikuulize mama Msoo. Sasa huyu mtoto
Ukiangalia tabia zako katoto na huyo mzee zinapelekana.
Amekuwa na tabia zinaendanisha. Zinapelekana na huyo mtoto wako.
Huyu mtoto ni wangu ama ni wetu?
Ni wako.
Ni wangu.
Wako. Njoo ako na tabia kama zako.
Mtoto akifunzwa mara ya kwanza hufunzwa na mama ama ni baba?
Ni baba.
Akiitana mama ni baba anamfunza.
Ni baba.
Oh.
Uko na tabia mbaya mbaya mbaya.
So sasa mimi ndio niko na makosa sasa, si wewe.
Angalia, angalia venye hata usinikaribie mimi.
Hata nilikuwa nimebeba anti ni kama
Na
Usinikaribie.
anajua hii kitu.
Usinikaribie mimi.
wakati walikuwa wanafanya hizi visanga na Brenda, ni mimi nilikuwa.
Ulikuwa unajua mambo hiyo yote njuu ya kwanza huku niambie venye wanafanya. Mimi sikuwa najua kitu kama hiyo. Wewe ndio ulikuwa unajua mambo hiyo yote.
Mimi nimekuwa London, nikikuja ninarudi.
Wewe na mtoto mko the same.
Wewe uko na mtoto siku zote. Wewe kwa nini hukuchunguza?
Hapana. Nakwambia sikiza na usikize vizuri. Ukuwa na huyo mtoto, unaona hiyo tabia mtoto ako nayo, ndiye yenyewe uko nayo wewe.
Nakuuliza, tabia ni yetu, wazazi ni mimi ni mzazi wa Yvonne peke yake.
Ukienda kurentia Brenda nyumba, wakati ulikuwa unaenda kurentia Brenda nyumba, ulikuwa unaniambia
Mimi hiyo ndio swali nimekuuliza. Mimi hakuna na
Kwanza unarendia Brenda na njia
nimejua.
Si ni yeye
gani?
Imagine
amerendia Brenda nyumba?
siwezi rendia Brenda.
nyumba
Mzee, nani amerendia Brenda nyumba?
Hakuna siku naweza brendia.
ya wewe.
Na mbona wewe wakati tulipata hapa ulisema hata hujui Brenda anaishi aje?
Si ulisema hujui Brenda anaishi aje?
Ukajifanya hadi ulikuwa
Mbona umerendia Brenda
Na
Brenda amerent.
nyumba?
hebu niwaulize,
alikuwa anauliza hadi Brenda unaishingi aje?
nakuuliza, ulisema Brenda walikukoni pesa ngapi?
Ni juu yako wewe, ni wewe.
Ngoja, ngoja, ngoja mama Brenda. Ni ilikuwa pesa ngapi?
Zile tu walinikoni, mlinikoli pamoja. Juu hata wewe nimeanza kuona ni kama
Mlikuwa ni pamoja.
Ngoja. Kwa hiyo 1.2 million unaona haiwezi kurent nyumba?
Na wewe unaingilia aje?
Wewe ni wewe, ni wewe. Unaingilia wapi?
Ninasikia Brenda amekupigia simu saa 8 umeenda.
wewe mzee nakuheshimu.
Mama, unasema hivyo?
Brenda ndio anatoka anaenda saa
Saa 8 ya usiku.
Na nikasema hiyo siku ndio Brenda huyu akamsukuma akamwangusha chini akachibuka.
8 kwa Brenda. Na ni Brenda anampigia.
Ndio maana nilikuwa naenda
Wacha nikuambie kitoo,
Wachana na kusukumwa,
kumsaidia.
Brenda wakati
kusukumwa ni hao wanajua. Wachana na mambo ya kusukuma.
Walikuwa nasukumana usiku saa 8.
hiyo uongo, mzee
Ulikuwa wapi?
Ndio nilienda,
unadanganya. Brenda
Ulikuwa wapi?
ilikuwa usiku.
alipokuja hapa alikuambia tulipatana kwa hoteli,
Huyu alikuwa US.
Sikiza mzee, wacha uongo.
tulipatana na Brenda mchana.
Mzee Brenda,
Mzee unaanza uongo.
Huyu alikuwa
Habari mimi,
sikiza.
US.
kila mtu ako na habari yake, mimi ndio.
Hiyo wakati huyu alikuwa London, si ndio?
Alikuwa London.
Wakisukua huyu akienda kwa Brenda.
Huyu akienda na naona vizuri saa 8 ya usiku Brenda is calling.
Huyo akienda saa 8. Tena mambo mimi ya kusukuma Brenda yenye alisema
Brenda anakupigia.
Mzee.
Brenda tulipatana mchana. Si ndio?
Wewe mzee mbaya sana.
Si hata Brenda aliconfirm tulikupatana kwa hoteli mchana.
Saa 8 hata huyu akasema hivyo.
Hata huyo akasema hivyo. Sasa ameanza kusema ati ni saa 6, saa 8 za usiku.
Hao
Unaona sasa?
Ngoja.
Huyo mzee.
Okay, sikiza mzee, wacha niulize swali.
watu kitoo, kila mtu anadanganya. Mara huyu anasema mchana, huyu anasema ni usiku,
Wacha nikuja, wacha niulize.
Sikiza,
utajuaje
Ukweli iko
ulizo
ukweli?
hapa.
swali, ulizo swali.
Mama nikuulize.
Yes.
Aliita Brenda muda upi umeisha since aite Brenda? Muda upi umeisha saa hii? Tukienda in the time of weeks na months ni ngapi?
Mimi nilikuwa lana ziku kwa huko.
Ni kama 1 month back.
Ni kama 1 month back.
Na wewe umekuja 2 weeks ago.
One month wiki 2 weeks.
2 weeks ago na ni kama 1 month back.
Yes.
Kwa hivyo hata hii kitu yote kimepangwa na huyu mzee.
Na anashindanga akimuita. Anashindanga akicall ango yake, kumpigia, anamwambia tupatane niko wapi kwa petrol station.
Huyu mzee ndiye amepanga story yote.
Huyu akamwambia vizuri.
Sikia tu. Sikia tu.
Kumwambia vizuri.
Ile kutungwa imetungwa hapa, itatungwa usiku na mchana.
Yes Brenda. Ati kwa petrol station. Na mimi nanyamaza, ango fenyeni kazi.
Na mimi nilishuku.
Brenda nakutanga na yuko petrol station.
Yeah, wanapatananga kwa petrol station.
Wapi mzee?
Na nikimwambia siku ingine huyu aende nipepee tu kitu ingine hapa kwa barabara.
Na gari yake anakataa.
Brenda na gari yake. Brenda ati anamwambia, anasema Brenda anamngojea.
Wewe mbona unapenda Brenda hivyo mzee?
Ango yake.
Kitu ya kwanza, ango yake. Ya pili, ngoja. Mama hayuko.
Mama hayuko.
Baba hayuko.
Wewe ndiye baba yake.
Mama alienda wapi?
Mimi mahali alienda hata yeye mwenyewe muulize ajui.
Si mama anasema mlikosana kwa familia, mama akaenda.
Usiseme, usiseme, usiseme. Huyo mtoto alitoka kwangu kwa nini akaenda kwa plot?
Si ni sister yako?
Kwa sababu yeye ako na uamuzi wa
Mbona ulimweka kwa plot?
Hakuna
kila mtu
Haya.
muamuzi.
anataka privacy ya kila mtu
Huyo mtoto
Wacha ikae hapo, wacha ukijaribu kuikuza tunakosana.
anahitaji privacy.
private anje, private anje.
Acha nitafute namba niite Brenda.
Huyo mtoto ni mimi nimemlea akiwa mdogo.
Wacha nitafute credit niite Brenda saa hii.
Huyo mtoto ni mimi nimemlea akiwa mdogo.
Wacha nitafute credit niite Brenda.
Aya, amekuwa mkubwa. Sasa ndio umeona vizuri umrentie. Na aliniambia ni kama aliniambia kitu kama hiyo.
Mimi siwezi mrentia pesa yake yote ya kurent ametoa kwa bwanake.
Ni wewe. Na kwa nini basi mnapatananga na yeye usiku, mnaendanga kwa petrol station, nikwambia unipepee mizigo unakataa, umeitwa na Brenda.
Mimi kitu ninajua ni kwamba yeye ni business lady. Na kuna nyakati nyingi sana analeta mizigo usiku.
Hakuna kitu kama hiyo. Usiniambie.
Hiyo ndio kitu ninaelewa.
Hakuna kitu sana uliniambia ukienda.
Mizigo gani ya usiku?
Uliniambia hii mizigo gani?
Kuna wakati nyingi sana ameniitisha.
Brenda anafanya kazi gani?
Mike umemwekea business.
Ako na biashara.
Mimi sijawahi muwekea.
Unaona?
Amejiwekea kama ujui.
Kazi gani?
Wakati ulishindwa kumwekea yeye alijiwekea.
Hakuna na pesa gani? Na pesa gani?
Si wewe ulishindwa?
Wewe mkora wewe.
Nilishindwa.
Wewe amesema vizuri.
Wewe, mkora.
Yeye alishindwa, bibi akajiwekea.
Niliposhindwa, wewe ukamwekea.
Wewe ndio ulimwekea.
Ako na pesa yake tena ya kutosha.
Ngai, Mungu wangu Jehova.
Oh, sikia.
Ako na pesa yake.
Unasikia hata adabu hauna kwa mdomo ukiongea hapa. Ati ulimwekea.
Lakini sasa umeuliza Mso ni pesa ngapi alimpea Brenda?
Si nimekwambia vizuri tabia yako na Mso inaendanisha. Ambusikia sasa venye umeniambia.
Kumbuka.
Mso wako na wewe tabia ni ile ile.
Lakini kama unataka niseme, kumbuka like mother like daughter.
Ah, no, hakuna kitu kama hiyo, no, hakuna.
Hiyo inakuanga hivyo. Hiyo si tabia ya kwetu.
Usaisikia mimi nimeshikwa na pesa ya wenyewe.
Haiwezi kuwa pia tabia ya kwetu.
Huyo mtoto amebeba tabia za baba yake.
Unaripiki. Wewe tabia mbaya, mtamu ni ile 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 ile.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Ile. Hapana, wewe ni mbaya mbaya mbaya. Huyo kitoa niitie huyo Mso akunje hapa.
Mimi mkiita Mso mimi siko, ni sawa.
Huyo Mso akunje hapa.
Kwa sababu kikao tulikuwa nacho cha mwisho niliukalisha
Sasa
Mimi hata mahali nimeshangaa auntie.
nilikalisha Yvonne, nikalisha Brenda.
Mike, huyu sasa alikuwa rafiki yako. Rafiki yako.
Hata kila nimeshangaa.
Hata hii ndoa itaishia hapa.
Kama anaenda kwa Brenda saa 8 za usiku.
Hii ndoa inaishia hapa. Hakuna ndoa kama hiyo.
Mike.
Mimi
Mtu anadanganya.
Mike, Wakati uliacha
ndio maana una insist ni mtoto wa Brenda kila saa.
wakati ulienda miaka 2 ukiacha bibi, wewe unafikirianga nini?
Usituambie. Usituambie.
Mimi
Hata mtu ni kama hata una utu ya kutaka kujua.
Ushaimuuliza swali kama hiyo.
Brenda hakukuwa tumeshaachana.
Ni kama hutaki kujua mtoto bibi wanakaa aje.
Ushaimuulizia hapo.
Bibi wa nani wako?
Mimi nataka huyo, nataka Mso huyo wako aitwe.
Nikulelee bibi.
Hello. Mso ndio huyu mama. Muite.
Mso. Ni mama yako, uko wapi?
Niko home.
Haya, kuja, kuja.
Sasa akuje wapi mama? Si unamwambia akuje.
Kuja kwa kitoo.
Hebu fanya hivi, hii mambo yako baba yako ako hapa na mama yako ako hapa, sawa? Sasa ukuje mahali tunakuanga na tafadhali usichelewe.
Na watu wasikuharakishe.
Kuja hapa na nimekupea dakika moja.
Kuja, kuja polepole. Usiharakishwe na mtu.
Unasikia tabia ya venye anaelekeza mtoto sasa.
Usiharakishwe na mtu.
Hebu kuja hapa.
Kwanza wewe umetoka chama ya uongo, umeacha nyumba bila mtu.
Wewe nakwambia hata hizo hata uendangi London, hata uendangi London.
Kwanza hata mtu hawezi tengeneza nyumba. Oh.
Endangi London.
Hauendangi London, unaendanga kwa Brenda.
Oh.
Kwenye mnaenda kurent.
Ama tungeita tu Brenda hapa, tuite Brenda. Ah, watu
Hakuna kazi nafanya London.
Nimeenda for one month.
mimi naona hata tu
Unadanganya vizuri, umeenda for one month. Sasa hiyo umeenda kwa Brenda one month.
anakudanganya ameenda London one month.
Hii ni tricky.
Unajua Brenda ni mtoto wangu.
Hujai niambia.
Unaelewa, mimi nauliza tu.
Kusaa ama nini? Kusaa ama nini?
Brenda nikiwa ango yake si mtoto wangu.
Usiseme mambo ya Brenda. Kuna different
Brenda akiwa
Kwa hivyo siku hizi mango wanalala.
kuna difference between Brenda
mimi nikiwa ango yake.
Siku hizi mango wanalala na watoto wao.
na Muso. We, wango wanaenda kulala na watoto wao. Muulize swali na umuulize ingine, Mike.
Hiyo ni Afrika gani? Kwa sababu hiyo si ile Afrika nimezaliwa, labda ingine tofauti.
Oh, Jesus.
Kwa hivyo huyo mtoto ni wako. Huyo wa Brenda.
Mtoto mgani?
Panda huyo mtoto aniite mimi anipigie simu, anakupigia.
Najua Mso ndio mtoto wangu yule ninajua.
Na wewe unakimbia.
Na nilikwambia wewe
Ndio maana unanilazimisha kulea mtoto wa Brenda.
Eh.
wewe unajua mtoto wa Brenda.
Amna hata huyo mtoto wa Brenda sio wako, ni wa huyu.
Hata inaweza kuwa.
Unajua mtoto wa Brenda vizuri.
Huyo mtoto ni wako.
Ni nini wametofautiana na huyu? Ni nini wametofautiana?
Hapana.
Niulize. Na nimeuliza tu vizuri. Ni nini anatofautiania na Mike?
Nimekwambia wacha
Mbona hasira?
huyo mtoto wa Mike, huyo mtoto wa Brenda anakufanana.
Mbona hasira? Mbona wewe hasira inakupanda?
Hii.
Inakupanda kama sisikizani na Brenda. Mbona unapandwa na hasira kama hizo?
Kwa sababu ya mtoto, na nimerudia kila siku, sababu ya mtoto si sababu ya Brenda.
Eh. Lakini wacha nikwambie Papa Muso.
Mtoto. Agreement ilikuwa very clear.
Utoke kwa church kama hiyo ndio unaenda kudanganya Mungu. Kai Mungu wangu. Unaenda kudanganya.
Wewe mzee na venye namuheshimu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, wewe usiwahi danganya na Mungu tena.
Lakini kusema ukweli, kusema ukweli, nimekuuliza ulikubali
Hata kwa ile kitu unakanga urudi nyuma. Urudi nyuma.
tu shetani akutumie tu vizuri.
Wacha nitumie. Wacha nitumie.
Ubomoe hii family.
Wacha tupomoe.
Unataka kubomoa Brenda, ubomoe Amiso, ujibomoe.
Wacha ukweli umejulikana.
Unataka kwenda kwenu ama nini?
Ukweli umejulikana.
Kwa sababu mtu akianza hivi anakuanga na sababu.
Nakwambia utaenda kunirentia kama venye umerentia Brenda. Simple.
Oh.
Eh.
Hiyo ndio plan umepewa.
Na ujue roho yangu hujafurahia, usiniulize maswali mengine hapa.
Hebu nikuulize, hiyo ndio story Mike amekupea tangu asubuhi?
Nakwambia hata unaweza nirentia pia wewe.
Amekwambia urendiwe yako, utoke kwako, uhakikishe umemaliza family kabisa.
Eh, unaweza nirentia. Kwani kwangu niko Mimi nataka unirendie kama mrenda. Ukikuja kwa mrenda saa 8, nikikupigia saa 8 anakupigia saa 10.
Hebu nikuulize, uko very sure chenye unasema?
Ni ukweli. Mimi sitaki mambo ya Yes.
Unaweza nihesabia ni mara ngapi?
Naweza. Nikuhesabie?
Eh.
Haya. Saa 8 ilikuwa on Saturday. Si ulienda? Ulienda Baba Mso?
Siku gani? Mimi sikumbuki.
Saturday.
Hapana, sikumbuki.
December ulikuwa wapi?
Hakuna, nimekuwa kwa nyumba yangu, kwa familia yangu.
Haya. 24th, 24th ulikuwa wapi?
Mimi sikumbuki.
Nani alikupigia saa 4 ya usiku?
Mimi kitu nakumbuka ni neighbor ambaye alinipigia usiku.
Haya, nyamaza, nyamaza. First ulienda wapi?
Mso alinipigia mara moja tu.
Mimi sitaki.
Hmm? Kwa sababu mimi hii maneno mnaniletea mimi hata sioni kwa nini. By the way, kwa nini mliniita?
Nakwambia venye nimeona.
Ni nini mliniita hapa mimi?
Nimeona venye nimeona Muso aitwe, Muso anakuja.
By the way, ninafanya nini hapa? Mso akuje, mimi niende.
Muso akikuja, uende wapi?
Mso na Mso, kwa sababu mimi ninawaambia kitu ambao muelewi, hamutaki kusikiza.
Uende wapi? Uende wapi? Nakwambia utajua unjui. Leo ni leo.
Ni nini? Kwa sababu mimi nimewaambia kila kitu.
Leo
Nimekueleza wewe kwanza tangu ukuje, nimekuambia unisikize, usikii.
ni leo. Na mimi usinishike. Usinishike.
Ni kama unataka kusikia Mso, hutaki kunisikia mimi.
Wewe uko na laana, wewe uko na laana.
Uwezi kubali mimi nikueleze story badala ya Mso.
Nimesema ukae hapa, Muso anakuja.
Hapana, kwa nini nikae na Mso na yeye akuje? Mimi nikae kikao kimoja na mtoto kwa nini?
Utakaa hapa, lazima ukae hapa.
Hapana.
Lazima ukae hapa.
Kama ninakaa mimi peke yangu nikueleze. Mso akikuja mimi natoka.
Ueleze nani?
Nikueleze chenye unataka kusikia kwa Mso.
Mike ataendelea kukaa hapa.
Ni kitu gani ambayo unataka kusikia ambayo mimi siwezi kukueleza?
Mike ataendelea kukaa hapa.
Eh?
Nakwambia Mike lazima akae hapa. Na ninasema ukae hapa.
Mimi sitakaa.
Nimesema ukae hapa.
Nitakaa.
Lazima ukae chini.
Nitakaa.
Kuja ukae hapa, utakaa hapa chini.
Mso asipokaa. Mama Mso.
Ah, ah, lazima ukae hapa chini.
Mama Mso. Mama Mso.
Tujue ukweli.
Tulisema vizuri.
Lazima tukae hapa chini.
Siwezi kukugonga.
Hapana, nataka ukae hapa chini.
Lakini kuna venye unaweza unaweza kuniletea mambo ambayo itafanya nikugonge kidogo, si ndio?
Nataka ukae hapa chini. Nakwambia ukae hapa chini. Hapana, nakwambia ukae hapa chini.
Hivyo ndio unataka, hivi ndio unataka.
Uchape nani? Uchape nani? Uchape nani wewe mzee? Uchape nani? Ukae hapa.
Mzee, si ukae tungojee nani?
Ukae chini.
Hebu kaa tumngojee.
Ukae chini hapa. Keti hapa.
Mnataka police case hapa?
Eh, tunaweza taka.
Bibi ni wako, hata mkipigana si bibi ni yako, ninyi wenyewe ndo mtafanya police case.
Kaa hapo. Kaa hapo chini kutungojea
Si bibi ni wako.
Tena ni TV kwa TV.
msoo.
Sasa wewe mwenyewe ndo una behave
Eh, tukae hapo.
Kila mtu ana watch, ndio hiyo ndio mnataka, ndio sasa
vibaya. Mzee, ni wewe ndo una behave vibaya, acha
Kaa hapo.
ikuwe thibitisho.
nikwambie. Ni wewe una behave
Kaa hapa.
Mimi siwezi.
vibaya.
Kaa hapa tukae tungojea msoo.
Siwezi. Wewe kaa hapo chini niamue kama mimi nitakaa.
Hapana. Mimi na mimi sikai kama hujaketi.
Mimi nitakaa kama Mso hatakuja.
Nakwambia ukae.
Akikuja mimi ninaamka.
Haya.
Sawa.
Lakini ujue lazima ukae chini.
My people, whichever time you are watching at Kito Smart KE TV, acha tungojee mso. Mimi sitaki hata mambo mengi. Mkae chini muongeleshane kama familia.
Kuna kitu
Yeah.
Na wewe Kito, usiniambie.
Ti hakuna kitu ka
Usiniambie. Huyu mzee huyu ni mkorofi sana.
Lakini mlipanga na huyo Kitoo wenye umeanza kujifanya ni kama ati asikwambie.
Kitoo gani? Hapana. Hapana, nakwambia utajua unjui leo.
Kitambo akupigie na mimi haja niambie unakuja. Hii vitu mlipanga na Kitoo, mkapanga na Mike.
Huyo mzee mso wako huyo mwambie akunje.
Sasa umepanga sasa na msichana wangu.
Akusikie. Supigie huyo mso wako juu ni kama anakusikianga sana, tuone ama atakuja ataharakisha.
Mimi hakuna mtu napigia nyinyi mkitaka
Sawa, my people, mimi nimesema thank you. Acha tukutane next time. Acha tungojee mso afike. Bye bye.